Shekhe, kuna tafsiri ambazo zimezoeleka ambazo umezitoa wewe ni tofauti kidogo na jinsi ambazo tulivyosomeshwa au zinavyosomeshwa. Kwa mfano hapa katika hii dua baada ya udhu tunasema Allahumma ja'alni minat tawwabin. Wewe nimekusikia umesema e Mola wangu wa haki nijalie mimi katika wenye kutubia. Lakini sasa kuna tafsiri ambayo inasema e Mola wangu wa haki nijalie mimi niwe katika wenye kutubia. Kwa maana kunaongezeka neno niwe.
Nyingine
Nyingine ni hapa hapa katika hii wasalawatul mafurudha fi kulli yawmin wa laila. Hapo nimekusikia wewe umesema kwamba na swala zenye kufaradhishwa katika kila siku na usiku. Sasa nilikuwa nataka kufahamu hii siku na usiku tofauti yake nini, kwa sababu hii yaumi pia nasikia tafsiri nyingine kwamba mchana, kwamba katika kila mchana na usiku.
ni hapo tu
Ni hapo tu Sheikh.
Ustazi.
Siyaki imekuja thumma, lakini umefasiri sasa kwamba umesema kwamba thumma aghsilu, kisha ninaosha. Hukusema kisha nitaosha na nitasema. Hapa kidogo na mimi kuna kitu hapa, na kwenye ile mikono pale umesema viganja. Katika ile kusema kwamba ile ya daini kwamba na mpaka kwenye Kongo nimesikia umefasiri pia viganja, hujafasiri na mikono miwili. Katika ile mikono pale.
Ala.
Au mimi.
Shekhe, kuna swali nyingine hapa kwenye kuosha mikono miwili na kongo. Kuna tafsiri tumepitishwa ambayo imezoeleka, tunaambiwa naosha mikono miwili pamoja na kongo mbili na kwenye nguyo kadhalika, lakini wewe nimekusikia ukisema naosha mikono miwili mpaka kwenye kongo. Hapa napo.
Katika hii subhanaka, tafsiri ambayo naisikia mara nyingi nasemwa kwamba kutakatana mawi ni kwa Mwenyezi Mungu. Kuna kitu kinaongezeka hapo, ni kwa Mwenyezi Mungu, lakini wanasema kutakatana mawi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa sijui usahihi wa hizi ni vipi Sheikh?
Naam, tukianza na Allahumma ja'alni minat tawwabin, nijalie niwe. Hiyo labda ni kama ni kuongeza idhahi tu, lakini nijalie katika wenye kutubia, maana nifanye katika wao, ndo maana yake. Ukishasema nijalie katika wenye kutubia, ndo maana yake ukishasema nijalie niwe katika wenye kutubia. Unaelewa na? Kwa hiyo ukafasiri tu ukawapa watoto nijalie mimi katika wenye kutubia, fupi hiyo ni nzuri zaidi. Lakini maana ni haya, nijalie niwe katika wenye kutubia. Ama fi kulli yaumin wa laila, katika kila siku na usiku. Hili neno yaum huwa likatwalikiwa kwa kukusudia siku yote, mchana na usiku, lakini likikutanizwa na laila linafahamisha mchana. Lakini hata Kiswahili pia, bwana kaniharibia siku yangu huyu, maana kaniharibia mchana wangu. Bwana nenda tia siku hapo. Kwa sasa siku huwa ikaitwa mchana, ukaitwa siku, na hiyo yaumu pia ni huwa ikaitwa mchana kama hapo. Kwa hapo tukisema katika kila siku na usiku, maana yake kila mchana na usiku, ndio maana hiyo hiyo tu. Ama kusema subhanaka kutakata na mai ni kwako ni makosa. Subhanallah kutakata na mawi ni kwa Mwenyezi Mungu ni makosa. Subhana rabbiyal azim kutakata na mawi ni kwa Bwana wangu aliye mtukufu pia ni makosa, kwa sababu hapa ni mudhafu na mudhafu ilaihi. Hii haikuja kama mubtada na habari, imekuja kama mudhafu na mudhafu ilaihi. Ndio maana tunafasiri kutakata na mawi kwako.
Isiwe kutakata na mawe ni kwako. Ama Maalim Bukhari anasema, amenisikia nikisema aghsilu yadayya ila almirfaqaini, kwamba maana yake ni nimetafsiri naosha viganja vyangu. Kama nimetamka hivyo itakuwa sabu lisani, lakini sawa, naosha mikono yangu mpaka kwenye kongo mbili. Haya, kuna masala ya kwamba pamoja naosha mikono yangu miwili pamoja na kongo mbili. Hii tafsiri haiko sawa. Kwanza kilugha ila ni mpaka, sio pamoja. Lakini pia kongo ni sehemu ya mkono. Sasa naosha mkono pamoja na kongo, kana kwamba itakuwa kongo si mkono sasa. Ingawaje hii tafsiri hiyo ina faida moja. Unaposema nitaosha mpaka kwenye kongo, inaweza ikadhanisha kwamba hata usipoiosha ile kongo, ukifika pale kwenye kongo tu basi, inaweza ikadhanisha hivyo, lakini makusudiwa ni kuosha mkono mpaka kongo pia waiosha. Ni sawa sana mtu kusema akaltu samaka hata ra'saha, haimaanishi kwamba umekula ulipofika kichwani ukaacha, ila ile hata rasa ambayo kwamba kichwa pia umekila. Kwa wale wanaosema pamoja na kongo mbili, wao wanamaanisha hivyo kwamba isije ikaja fikra ambayo italeta makosa ikafasiriwa mpaka kwenye kongo mbili, ikawa mtu kongo mbili hajaigusa ndo kishaosha mikono. Kwa hiyo hiyo ndio hivyo. Lipi ambalo jingine sijali?
Nimeuliza hiyo thumma.
Sasa idha aradtu, nikitaka, manake ni mustakbal, sio muda wa mbele. Nikitaka nafanya hivi, kisha nafanya hivi, kisha nafanya hivi. So nikitaka kula naosha mikono kisha nitakula. Utakula saa ngapi? Sema naosha mikono kisha ninakula. Maana ukishaanza kuosha mikono pale pale unakula. Kwa hiyo sasa kisha ninafanya ni bora kuliko kisha nitafanya. Yaani tafsiri hiyo pia ipo, natumika sana, lakini nadhani kisha ninafanya itakuwa bora zaidi kuliko kisha nitafanya. Maana kisha nitafanya kana kwamba aghsilu kaffaya awwala, naosha viganja vyangu kwanza, alafu nikishaosha viganja kisha nitasukutua. Basi nitasukutua hata kama baada ya masaa matatu manne nitasukutua. Lakini kumbe ukishaosha viganja kisha unasukutua pale pale. Kwa naosha viganja vyangu kwanza kisha ninasukutua. Tumemaliza yote eh?
Lakini hapo imedhihirika mengine mawili hapo.
Aha.
Tafsiri fa idha aratu. Ni neno wengine huwa tunasema pindi nikitaka, lakini wewe naona sijakusikia ukisema pindi, wewe umesema tu nikitaka. Alafu kuna hii hapa pia kwenye hizi rakaa hizi adhuhuru arba'u rakaatin, tunasema adhuhuri yenye rakaa nne, lakini wewe umesema adhuhuri rakaa nne, neno yenye hujaliweka. Sasa sijui usahihi vipi hapa.
Shekhe, katika tafsiri ya ile aya idha qumtum ila salati ile mpaka mwisho, hapa kuna moja nilishai kuisikia rekodi kwamba ile faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum, kwamba hii miguu si kuosha ni kupaka, kwa sababu inatufisha hapa kwenye wamsahu biruusikum. Sasa hii nayo imekaje?
Hapo idha aratu an atawadha, katika nimesema nikitaka kutawadha au wakati nikitaka kutawadha. Hii pindi nikitaka kutawadha ipo tafsiri pia yatumika pindi kwa maana ya wakati. Kwa hiyo pindi nikitaka kutawadha. Lakini saa nyingine hizi tafsiri tunakwenda nazo Kwa sababu sana tunasomesha watoto hivi vitabu, takiwa umpe kitu chepesi kidogo. Ndio maana natumia tu nikitaka kutawadha. Ukishasema nikitaka kutawadha, tayari shafahamisha kwamba wakati nikitaka. Kwa ile vitu vingine vinaingia venyewe automatically. Fa idha aradtu an atawadha, nikitaka kutawadha, yenyewe inaingia tu kwamba ni wakati nikitaka. Ndio pale nikasema tukitaka kufasiri neno kwa neno, idha aradtu tutasema wakati nikitaka, ambayo hiyo wakati nikitaka ndio hiyo pindi nikitaka. Alafu kuhusiana na swala la rakaa, wasalawatu almafrudha adhuhuru arba'u rakaatin, hiyo yenye hiyo hapo haihitajiki. Yenye hiyo imekuja kiakili akili, lakini kitafsiri ya neno, kwa sababu ile arba rakaati ile ni nani? Ni badali ya adhuhuru. Kama ni adhuhuri, hiyo adhuhuri rakaa nne ni rakaa nne. Maka adhuhuri rakaa nne, hizo rakaa nne ndio hiyo adhuhuri. Elewana? Wala asru arba rakaa, na alasri rakaa nne. Wana hizo rakaa nne ndio hiyo la asri. Sio vitu viwili tofauti ya dhuhuri na rakaa nne. Hizo rakaa nne ukiziswali ndio hiyo adhuhuri. Rakaa nne ukiziswali ndio hiyo la asri. Itatofautianaje adhuhuri na la asri? Ni nia. Nia tu kwamba hii ninayoswali ni adhuhuri ndio itakaotofautisha kati ya adhuhuri na la asri, lakini zile rakaa nne ndio hiyo adhuhuri yenyewe. Magharibi zile rakaa tatu ndio hiyo magharibi yenyewe. Umeelewana? Ndio hivyo. Alafu swala la kwamba kuna wanaosema kwamba miguu yapakwa haioshwi, Hao kabla hata wala tusipate tabu ya kutafuta kufafanua sana kwamba sijui atfi hapa iko vipi sijui na nini. Turudi tu katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alifanyaje? Alipaka, aliosha? Tunakuta Mtume aliosha katika aghlabu ya hali zake. Pamoja na kwamba kuna mahali Mtume alipaka hofu, lakini alipaka hofu hakupaka miguu, miguu aliiosha. Kwa sasa hapa sisi tunaifasiri haya kwa mujibu wa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Na hii wa arjulakum, na hiyo na wa arjulakum kwa nasibi, sio? Manake naosheni miguu yenu, isingelinasibika ingelikuwa ni kupaka. Ingekuwa famsahu biruusikum wa arjulikum. Ingaja kiraa hicho kipo, lakini kiraa cha wengi wa arjulakum. Ikiwa kiraa cha wengi ni wa arjulakum, basi hiki cha kilichokuja cha wa arjuli hiki ni lazima kitolewe wajihi uwafikiane na kiraa cha wengi. Elewana? Kwa ziko aujuhi zimetajwa hapa, si mahala pake. Ingaji katika nyaji hizi zilizopita kuna ile ya kwamba kuna atfi ya mujaa, hapa ni irabu ya mujawara. Wengine wakapinga kwamba hapana, irabu ya mujawara yajaje hivyo na nini. Alhasil ni kwamba hayo malumbano ya kinahau naona si mahala pake, lakini kwa mantiki iliyo sahihi kabisa tufate vile alivyofanya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia vile vile tufate kiraa cha wengi ambacho ni nasbi wa arjulakum. Umeelewana? Kwa kuwa kiraa cha wengi ni nasbi, wajihi wake waghsilu arjulakum, kwa kukadiria amil pale. Sasa tukisema kama tutufisha huku nyuma inawezekana, lakini kwa sababu kumeingia wamsahu biruusikum, inawezekana tukasema tutufishe kule kwenye fasilu wujuhakum wa arjulakum. Sasa mbona imeingizwa katikati biruusikum? Lazima ilikuwa ingie biruusikum Kwa sababu ya kufundishwa taratibu hapo. Kwa kuwa tuwafundishwa taratibu ndio ikaweza kuingia wamsahu biruusikum, halafu ikaja hii ikautufishwa huko kwenye fasilu wujuhakum. Ala kulli hali, jawabu fupi ni kwamba hapo ni kuosha, kwa kuwa Mtume aliosha. Umeelewana eh? Asha.